Bana Simba Chibude Diamond Platnumz ameweza kuachia nyimbo nyingine hii baada tu ya Gere, nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna. Ni moja ya nyimbo ambazo zimeweka historia ya kuwa na viewers zaidi ya milioni 1 kwenye masaa 15, na nyimbo ambayo imeweka historia ya kuwa ni nyimbo ya kwanza kutrendi kwenye nchi tatu mfululizo, yani Tanzania, Kenya na Uganda. Ni nyimbo ambayo pia Diamond Platnumz amua kuimba na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna. Sasa masaa machache ambayo yamepita, Diamond ameweza kuachia nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kama Jeje. Ni nyimbo ambayo of course ni nyimbo kali, lakini pia ni nyimbo ambayo pia amejaribu kubadilisha producer. Amefanya producer kutoka Nigeria, lakini mixing ameweza kufanya Liza, na upande wa video amesimama mtu mzima yule yule ambaye mimi namuitaga mikono ya kizombi, director Kenny. Ni moja ya madirector ambao sasa hivi pia wanafanya vizuri sana kutoka hapa Tanzania, na ana ile tuzo yake ambayo alichukua mwaka 2019 kwamba ni director bora Afrika. Baada ya kuachia nyimbo hiyo ya Jeje, Diamond Platnumz alipost kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wake wa Instagram, na comment zikawa nyingi kwamba Simba, kwamba ile Gere tayari tumeichoka, umeamua kutupa hii nyingine ama vipi? Kwa sababu ile Gere bado hatujaichoka kabisa, mtaani bado inasumbua, lakini pia hata YouTube hadi sasa hivi ina siku 5 na bado iko trendi namba 1. Inakuwaje unatuachia nyimbo nyingine? Haya ndo maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakimwambia Diamond Platnumz kwamba ile Gere bwana ambayo umeimba na mpenzi wako Tanasha Donna bado iko mtaani, bado tujaichoka, na bado ile challenge yetu ya kwamba mshindi ambaye atakuwa amecheza vizuri na mpenzi wake ili aweze kula dina na Diamond na bimdada Tanasha Donna bado inaendelea. Kwa nini unatuachia nyimbo nyingine? Lakini Diamond hajataka kujibu chochote kwamba mwaka huu 2020 bwana, kazi juu ya kazi, kwamba hakuna kulala, yani muda wote mnaruka na goma jipya, kwamba ile Gere imekaa siku 3 siku 4 imetosha, tunakuachia nyingine. Lakini baada ya hapo aweza kuwa pia akaachia dude lingine. Lakini mashabiki endelea kudondosha comment kwenye post hiyo ya Diamond Platnumz, wakasema kwamba huyu ndo Simba ambaye sisi tunamfahamu, kwamba Simba ana madude mengi tu huko ndani, kwamba muda wote mkisema tu kwamba unataka nyimbo mpya anaachia. Lakini kwa nini ametuachia muda huu ambao tuna enjoy na Gere, kwamba Gere ndo tayari, au unataka tu utupe pressure ya kusikiliza nyimbo mbili? Bwana utatuchosha. Hizo ni comment za wadau ambao wamekuwa wakicomment kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz. Nikapita kwenye peji ya YouTube ambayo imeweza kuuploadiwa hiyo nyimbo ya Jeje ambayo ametoa dakika chache ambazo zimepita, na ikutana comment zingine za kwamba washabiki wanasema kwamba huyu ndo Simba, Simba sio tembo. Hili ni dongo ambalo mashabiki wamejaribu kulitupa kwamba yani Simba sio Harmonize. Lakini comment nyingine shabiki anasema kwamba Simba ni wa moto, mwaka 2020 hakuna msanii mwingine ambaye tutamsikiliza, ni wewe tu. Hizo ni shabiki, huyo ni shabiki ambaye ana hasira kali, hataki kusikia kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini mwingine anasema kwamba Simba, hebu tupumzishe, tumechoka bwana, tuachie hii Gere iweze kudumu kidogo ili baadaye utupe hiyo, hebu iondoe kwanza alafu utairudisha tena. Hizi ni comment ambazo mashabiki wameendelea kumwambia bwana Simba Platnumz kwamba aiondoe hii Jeje halafu aiache Gere, halafu baadaye utamwambia kwamba bwana turudishie ile Jeje, kwamba hii Gere tayari tumeichoka mtaani, tunataka dude jipya, kwa hiyo ndo utuwekee tena kwamba sasa hivi iondoe, halafu tutakwambia kwamba hii Gere tumeichoka mtaani, tunataka nyimbo jipya. Sasa Diamond hatujafahamu ni kitu gani ambacho kimemfanya aweze kuachia nyimbo mpya, huku nyimbo ile ambayo ameimba na mpenzi wake Tanasha Donna bado ipo mtaani, lakini pia bado iko trend namba 1, lakini pia bado tunaona clip mbalimbali ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, zinaonyesha watu wanaisikiliza sana, lakini pia bado ni nyimbo ambayo bado hadi sasa hivi ina viewers milioni 3, inakaribia milioni 4 na ina siku 5 tu kwenye mtandao wa YouTube, lakini bado inafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wamejaribu kumwambia kwamba Diamond, kwa nini unakuwa na vurugu za kuachia nyimbo kila siku alafu hata uzipi airtime ya kutosha, kwamba nyimbo ya Gere imekaa siku 3 siku 4 alafu unatuachia nyimbo nyingine, mbona kama unataka kututesa hivi, kwamba wasanii wengine tusiwasikilize, tukusikilize wewe kila muda kila wakati. Hizo ndo comment ambazo mashabiki wa Diamond wamezidi Kucomment kwenye page ya Diamond kwamba hii nyimbo bwana haikuwa na haja ya kuitoa sasa hivi kwa sababu ile nyimbo ya Gere bado inafanya vizuri, lakini pia bado inaendelea kuwa trend namba moja, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuiondoa. Kwa hiyo angesubiri hadi ambapo itatoka trendi halafu haweze kuachia nyimbo nyingine. Lakini Diamond mwaka huu ameamua kabisa kwamba ni mwaka wa kazi, kwamba wale wote ambao walikuwa wakimsema kwamba Diamond bwana sio msanii mkali na nini na kuweza kumlinganisha na wasanii wengine, basi mwaka huu watakoma kabisa kwamba Diamond ndo baba lao na hakuna msanii ambaye anaweza kufanya balaa kama ambavyo ameweza kufanya yeye. Na ukiangalia hata video ambayo ametoa masaa machache ambayo yamepita, utaona kitu gani ambacho amekifanya, kwamba unaona kabisa kwamba huyu ndo msanii ambaye sasa hivi anafanya balaa. Hizo ndo story ambazo zimezidi ku trend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kimezidi ku trend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.